Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Ahibati fillah, tutakuwa leo katika Suratul Furqan, mwendelezo wa tafsiri ya Al-Qur'anul Karim. Hii ni sura ya 25 kwa mpangilio wa Al-Qur'anul Karim, na leo tupo katika aya ya 15 kuendelea. Allah anasema, qul adhalika khairun am jannatul khuld allati u'ida almuttaqun kanat lahum jazaan wa masira lahum fiha ma yashaun khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Kama mnakumbuka vizuri, siku ya jana tulizungumza wakiwemo watu ambao ni waovu, ambao Allah tabaraka wa taala amewataja kuwa wapo katika moto na namna ambavyo alivyokuwa navyo waadhibu. Akasema kwamba idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira, yani mfano kama hao watu wataonekana na huo moto kwamba wale ndio watu wenyewe. Wale watu watasikia kabisa katika ule moto hasira na namna wanavyounguruma, na hata wakitiwa ndani ya huo moto hukutakuwa wamefungwa, watapiga mayowe na makelele ya maangamizi. Ndio pale Allah akasema, la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, leo msipige mayowe ya kuomba maangamivu ya aina moja, bali ombeni maangamizi ya aina nyingi tu, lakini leo hizo ndio adhabu zenu. Sasa Allah anasema katika aya hii inayofuata ambayo tunaanza leo, qul, sema Muhammad, waambie kwamba adhalika khair, hayo yote ambayo walikuwa wameyapata ndiyo bora zaidi, am jannatul khuld, au pepo ya milele ndiyo bora zaidi, allati, pepo ambayo uida almuttaqun, wameandaliwa wacha Mungu, kanat lahum jazaa, hiyo pepo itakuwa kwa wao ni malipo, wa masira, na ndiyo makazi watakayokaa. Kipi bora? Ni hiyo adhabu waliokuwa wamepewa, hizo starehe za duniani, au jannatul khuldi, pepo ya kuishi milele? Ni wazi kwamba pepo ya kuishi milele ndiyo bora zaidi kuliko mengineyo. Dhahir? Naam. Lahum fiha ma yashaun, watapata wao katika hiyo pepo wanayoyataka. Lahum fiha ma yashaun. Wewe kwani unataka nini? Utapata katika hiyo pepo. Khalidina fiha, watakaa katika hiyo pepo milele. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, hilo limekuwa kwa Mola wako, au hiyo imekuwa kwa Mola wako ni ahadi yenye kuulizwa, kwa sababu Allah ameshaahidi Kwamba atakayefanya matendo mema atamuingiza katika pepo yake. Kwa hiyo ni ahadi ambayo watu wataipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wadhi ya shabab. Kwa hiyo hapo Allah amezungumza kwamba badala ya wale kuzungumzia watu waovu, sasa amezungumzia hali hiyo ya watu wema. Kisha anasema wa yauma yahshuruhum wama ya'buduna min duni llah, na siku atakayowafufua wao na yale wanaoyaabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hiyo imefika siku gani hiyo ndugu zangu? Siku ya Kiyama. Wa yauma yahshuruhum wama ya'buduna min duni llah, na siku atakayowafufua wao Allah tabaraka wa taala, wama ya'budun, na vile wanavyoviabudu wao, min duni llah, asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hapo anataja wale watu waovu. Sasa anafufua wale watu wenyewe ambao ni waovu, kisha anawafufua na vile walivyokuwa wakiviabudu. Kuna wanadamu hapo na kuna viumbe vingine. Fayaqul, Allah atasema kuwauliza wale wanaoabudiwa, a antum adlaltum ibadi, a antum ay hal antum adlaltum ibadi, je, nyinyi mlipoteza waja wangu? A antum adlaltum ibadi haula, je, nyinyi mliowapoteza waja wangu hawa? Hawa waliokuwa wakifuateni, hawa wafuasi wenu mliwapoteza nyinyi? Am hum dhallu sabil, ama wenyewe hao walipotea tu njia sawa sawa. Kwa lugha rahisi kabisa, mliwapoteza hapa walipotea wenyewe. Wewe unafikiri mko mbele ya kiongozi, alafu wewe ndio mhalifu, alafu unaulizwa wewe ulimpiga ama alijipiga mwenyewe? Wewe unasemaje hapo? Ulimgonga ama alijigonga? Wakati huo labda una gari, una pikipiki, upo mahakamani ama uko somewhere katika mahojiano na mkuu anakuuliza, na hapo ni kwa ajili ya kutolewa adhabu, ulimgonga ama alijigonga? Wewe unasemaje? Nakumbuka ni mtu muovu, sasa ni mtu mbaya lakini ni watu ambao wana akili vile vile, wanajua hatima. Watajibu hivi, qalu, watasema kwa kujibu, subhanak, umetakasika, yani utakasikaji wa maovu ni wako Mola wetu mlezi. Subhanak, umetakata na maovu, manake wewe huna baya, huna kosa. Ma kana yambaghi lana an natakhadha min dunika min awliya, ma kana yambaghi lana, ilikuwa haitakikani kwetu sisi, ilikuwa haitakikani kabisa. Ma kana yambaghi lana, kitu gani? An natakhidha min dunika min awliya, kufanya sio kuwa wewe walinzi, kwamba kuna wanaotulinda asiyekuwa wewe. Hiyo ilikuwa haitakikani kabisa kabisa kabisa. Leo watu wanafanya mfano mizimu ndio walinzi wao, mashetani ndio walinzi wao na vinginevyo. Sasa watasema hawa wanaoabudiwa, haikutakikana kabisa kumfanya siokuwa wewe kuwa ndio mlinzi, hilo haliwezekani. Maneno mazuri kabisa. Walakin mata'tahum, lakini wewe Mola wetu uliwastarehesha hawa watu, uliwapa starehe. Nasema ahlul ilmi kusoma Ibn Kathir kwa kuishi muda mrefu sana. Mata'tahum, uliwapa starehe wao, wa abaahum, na baba zao pia kuwastarehesha vilivyo, hata nasu dhikr, mpaka wakasahau kumtaja Allah tabaraka wa taala.
Wakanu qauman bura, na wakawa ni watu ambao ni walioangamia, ay qauman halka, watu ambao wameangamia. Sasa angalia hapa namna inavyoonyeshwa kwamba hapa duniani ukiwa na tabia za kumfuata mtu, mtu mwenyewe amepotea, na tabia za kumwabudu mtu, kwa maana anachokihitaji wewe unafanya, hata kama cha kumwasi Allah, siku ya kiyama atakuruka. Na ukisoma Qur'an utakuta kwamba Ibilisi ndiyo kiumbe cha kwanza kitakachowaruka waja wake au wafuasi wake kabisa. Atasema hapana, mimi Allah hata siku moja kufanya hayo mambo. Kwa hiyo hata viumbe wengine pia watakanusha, watasema hapana, sisi bwana mambo ni wewe wenyewe. Kwa hiyo kuwa makini, unamfuata nani, unafuata nini, unasapoti kitu gani? Huyo unayemsapoti hapa duniani muangalie, yuko sawa sawa, anafuata haki ama anafuata batil? Kama katika haki fa ahlan wa sahla fabiha wa ni'ma, kama katika batil siku ya kiyama atakuruka. Sasa Allah anasema katika aya 19, faqad kadhabukum bima taqulun, hakika wamekukadhibisheni hao kwa yale mnaoyasema. Yaani ikifika siku ya kiyama wale washaulizwa, washapinga, washakanusha, Allah atawageukia wale waliokuwa wanaofuata sasa, wale ambao ni wafuasi. Allah atawaambia faqad kadhabukum, hawa jamaa zenu sasa wamekukadhibisheni, wamekukanusheni, wamekana. Bima taqulun, kwa wale mnawasema nyinyi. Kwa sababu hawa nao ukisoma Qur'ani utakuta wanadai kwamba wamepotoshwa na hawa wenzao. Tena watadai kwamba wapewe adhabu maradufu, atihim dhifaini min aladhab wal'anhum la'nan kabira, kwa Mola wetu wale kutupotosha wape adhabu mara mbili. Lakini wapotoshaji watakataa, sisi hatukuwapotosha watu. Qur'ani imetaja yote haya mpaka watajuta wale wafuasi, watasema lau anna lana karra fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, tunatamani kama kutakuwa na kurejea kule duniani nasi tukenda tukawakataa kama wanavyotukataa sisi hapa, lakini hakuna tena kurejea duniani. Kwa hiyo kuwa makini kwa unayemfuata. Faqad kadhabukum bima taqulun, Allah anasema hakika wamekuadhibisheni, wamekukanusheni kwa yale mnayoyasema. Fama tastati'una sarfa wala nasra, hamuwezi nyinyi kubadilisha. Fama tastati'una sarfan, hamuwezi yani kujibadilisha au kubadilisha maamuzi, kubadilisha hiyo adhabu, ndio ishatokea tena. Wala nasra, wala hamuwezi vile vile kujitetea ama kujinusuru, hamuwezi tena. Maana kishafika siku ya kufika tayari ni hukumu tu sasa, hakuna cha kufanya. Waman yadhlim minkum, na atakayedhulumu katika nyinyi. Waman yadhlim minkum, anasema Ibn Kathir, ay waman yushrik minkum, atakayefanya ushirikina katika nyinyi, nudhiquhu adhaban kabira, tutamuonjesha adhabu ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ukiwa ni dhalim kwa maana ya mushrik, basi hakuna namna zaidi ya kuadhibiwa, labda utubie hapa hapa duniani kabla bado hujafariki. Lakini Allah shahidi kwenye Qur'an kwamba anayefanya ushirikina kosa hilo Allah hatolisamehe kabisa. Dhahir, naam, tayib. Kisha Allah anasema katika aya inayofuata, aya 19, aya 20, wama arsalna qablaka min almursalin illa annahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq.
Wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna at-ta'ama, na wala hatukutuma kabla kwa Muhammadi katika hao mitume isipokuwa hakika hao la yakuluna at-ta'ama, wanakula tu vyakula kama kawaida. Mnakumbuka kwamba hawa watu wa Maka, Makureishi wa Maka walimshangaa Mtume. Tumesoma jana kwamba mali hadha rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, ni mtume wa vipi huyu? Anakula vyakula kama kawaida na anakwenda sokoni kama kawaida, anakwenda randa kama tunavyoranda sisi sokoni. Huyu mtume gani huyu? Sasa Allah anasema wama arsalna qablaka minal mursalin, hatukutuma kabla kwa Muhammad katika hao mitume, illa innahum la yakuluna ta'am, isipokuwa hao mitume walikuwa wakila vyakula kama kawaida, walikuwa wanapiga vyombo safi tu. Tumeelewana eh? Kama utakwenda utaangalia labda mlo wa Nabii Suleimani kwa akipiga sio mchezo. Kwanza mwenyewe alikuwa ni jitu la kutosha tu, na alikuwa ni mfalme alafu ni mtume, ana uwezo, alikuwa anapiga msosi safi kabisa. Kwa hiyo mtume sio kwamba hali mpo mashehe. Labda turudi kwa walimu hapa na ma lecturers na nini, pia wanapiga vyombo. Una kafeteria sasa, mwalimu wa vipi wanaagiza mpaka kachumbari? Ndio, acha agize kachumbari apige, aagize nyama apige, sababu hakuna mwalimu asiyokula. Tupo jamani, sababu hawa wenyewe ni mitume na wanakula kama kawaida. Na tunaambiwa na Mtume sallallahu kwamba alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithi wa mitume, wamerithi ilmu. Kwa hiyo Allah anasema namna hiyo kwamba ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq, na wanakwenda masokoni. Waja'alna ba'dahum li ba'dhin fitna, zingatia, kuwa makini hapo. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, na tukajaalia baadhi yenu nyinyi kwa baadhi nyingine fitnatan, kuwa ni mtihani ama ni majaribio. Yani kuna baadhi ya watu wameumbwa Allah kuwajalia kwamba ni mitihani kwa baadhi ya watu wengine. Yani kwa uwepo wa huyo mtu huyo basi ni mtihani kwa mtu mwingine. Anatamani sijui amfanye nini, anatamani mwingine hata afe kabisa, lakini hana namna. Allah amepanga namna hiyo, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, je, mtasubiri, mtavumilia katika hilo? Atasbirun. Tupo mashekh. Anasema Ibn Kathir, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, ay ikhtabarna ba'dakum bi ba'dhin wa balawna ba'dakum bi ba'd lina'lama man yuti' mimman ya'si. Tumefanya mtihani au tumewatahini baadhi yenu kwa baadhi nyingine, na tukawapa majaribio mbalimbali baadhi yenu kwa baadhi nyingine, ili tujue nani anayetii na nani anayeasi. Atasbirun wa kana rabbuka basira, ay biman yastahiqu an yuha ilayhi, kwa maana mtasubiri kwa yule ambaye anastahiki kuteremshwa huo wahai, kwa sababu wale wanaomfuata yule Mtume salama walitakiwa naye wawe na subira, na mtume naye anayefuatwa naye atakiwa awe na nini? Na subira. Kwa hiyo mtume ilikuwa akiangalia safu ya wale makafiri, walikuwa kuna watu mtume alitamani kwamba angekuwa angalau ni Waislamu awapate, yani wawe upande wake, maana ilikuwa anamsumbua sana, kama vile mzee Abu Jahl, wanamuita Abul Hakam, baba wa hikma.
Mtume akasema huyu bwana sio Abul Hakam, huyu ni Abu Jahal, ni baba wa nini? Wa ujinga. Sasa wao walikuwa wakisumbuliwa pia na Mtume swalla sallam, na Mtume naye pia alikuwa akisumbuliwa na hao watu. Sasa wewe katika maisha yako ya kawaida, katika mji wako hapo ulipo, pia kuna watu wanakusumbua kweli kweli, wanakupa mtihani sana. Aliyenielewa atingishe kichwa. Yaani katika mazingira yako unaoishi hapo kuna watu ambao yani kama vile Allah amewaumba kwako wewe ni mtihani. Yaani kila ukikaa na kupeleka mbio, naangalia akili yako kwamba nao jamaa, huyu jamaa vipi, mbona ananiandama sana? Mbona anifatafata? Mbona kila ninapokanyaga naye yupo? Mbona kila nilifanya naye ananifatafata vipi? Ni fitna kwako, ni mtihani. Je, utafanya subira? Allahu almusta'an. Mtu aweza akatoka nje akajifanya ni mbabe, akiwa chumbani kwake analia, alafu anafuta machozi, macho mekundu. Anauliza mke wake, vipi bwana? Sema tunapambana, tupo tunapambana tu, macho mekundu. Kuna kiumbe huko nyuma, ni fitna kwake. Kwa kikubwa ni subra. Ipo siku Allah atakujalia pale ambapo ni mahala pazuri unapopahitaji wewe. Allah angetaka angeomba tu mteremko basi, kwamba wewe ni mtume basi wape dawa hawa watasilimu wote, lakini hapana. Sasa wewe utakuwa ni mfanyakazi somewhere, utakuwa labda ni kiongozi, ni mkurugenzi, ni mwalimu, ni nani. Katika hao hao wafanyakazi wako hao utakuwa na mmoja atakuwa ni mtihani kwako. Kwa hiyo fanya subira. Tumeelewana? Na wewe kama ni mfuasi ama ni wale wanaoongozwa, katika hao mabosi wako atakuwepo mtu ambaye ni mtihani kwako, watamani hata kuhama hapo, lakini pengine haiwezekani. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, je, mtafanya subira, mtavumilia? Wa kana rabbuka basira, na Mola wako amekuwa ni mwenye kuona, yani mwenye kutambua kwamba nani ampe nini, nani amweke wapi. Yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Allah huumba atakacho na anachagua. Yani ukijiona wewe labda umekuwa ni mtu fulani, Allah ndo ametaka wewe uwe hivyo na akakupa kinachohitajika hapo. Angalia Allah alivyoumba viumbe wengi tu duniani, lakini sasa akachagua kwamba huyu awe ndio mtume, wengine si mitume. Na ukiangalia pengine baba yenu ni mmoja, mama yenu ni mmoja, lakini akasema huyu ndo atakuwa mtume. Angalia Nabii Yusuf alayhi salam, alikuwa na wenzake 10. Ukimchanganya na yeye maanake wako wangapi? Wako 11. Lakini akamchagua huyu kuwa sasa ndio nani? Ndio mtume. Na ndio hali ilivyo hivyo hivyo kwa wengine. Kwa hiyo Allah anamuumba alafu anachagua kwamba nani atamweka sehemu fulani, na wala hakosei. Yaani hivyo ulivyo Allah hajakosea kwamba amekuumba halafu umekuja hapa MUM unachukua education, au umekuja MUM unachukua labda mass communication, au labda kuna makosa hapo kidogo, yani Allah alikuwa hataki uchukue mass communication. Ndio maana ulichokuwa nacho jitahidi ukipende, muombe Allah kujalie ukipende, uridhike nacho, alafu upambane katika hicho kitu. Allah hajakosea. Tumeelewana? Allah hajakosea wewe kuchukua ulichokuwa nacho. Kwa mimi ni mwalimu, bahati mbaya tu, mimi sitaki ualimu kabisa bwana. Mimi huko ulikotaka pia siko. Allah atakayoje ushike chaki. Ndio hivyo. Kuna watu wamesoma vitu vingine tena miaka na miaka, lakini amemaliza vitu vingine anajikuta anafanya kazi nyingine kabisa.
Yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Allah huumba atakacho na anachagua nani nimpe nini, nani afanye nini. Kisha Allah anasema waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, waqala alladhina, na wakasema wale watu ambao la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi. Yani kuna watu ambao hawatarajii kwamba watakufa alafu watafufuliwa mbele za Allah tabaraka wa taala, kama labda watahojiwa, wewe duniani ulifanya kitu gani? Kuna watu hawatarajii vitu kama hivyo, na hawa ni watu bila shaka ni makafiri. Wanasemaje? Laula unzila alaina almalaika, kwa nini washushwe juu yetu sisi malaika? Au nara rabbana, au tusimuone Mola wetu. Yani bado wao mjadala wao ni wa kuhusiana na Qur'ani na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwa nini awe ni bora tu peke yake? Kwa nini huyo Jibril ashushwe tu kwake yeye ndio anamletea wahai sijui na nini? Kwa nini sasa sisi wengine tusiteremshiwe sasa huo wahai, huyo malaika ashuke kwetu sisi wengine, ni kwa Muhammad tu peke yake? Kwa nini? Au kwa nini hatumuoni Mola wetu? Tutakiwa tumuone tu live. Na madai haya waliyadai hata watu wafuasi wa Nabii nani? Wa Nabii Musa huko. Walitaka nao muone Allah live. Sawa jamani? Arina Allaha jahara, tuonyeshe Allah tumuone wazi wazi. Kwa hiyo wapo watu pia wenye madai kama hayo. Laula unzila alaina almalaika au nara rabbana, kwa nini tusiteremshiwe sisi malaika au tusimuone Mola wetu? Tukiwa tumuone, hatuteremshiwe pia malaika. Laqad istakbaru fi anfusihim, Allah anasema laqad istakbaru fi anfusihim, hakika wamefanya kiburi katika nafsi zao, yani wamejiona kwamba wao ni bora. Ndio faqad istakbaru fi anfusihim, wamejiona kwamba wao ni bora, the best, kwamba wao ndio wanaopaswa zaidi kuteremshiwa wahai, kuletewa huyo malaika. Wa atau utuwan kabira, na wakafanya kiburi, kiburi kikubwa, yani wao wakajiona kwamba ndio wenyewe kuliko huyo Muhammad ambaye ameteremshiwa wahai. Siku moja ushamuona labda msichana hivi anaendesha gari, alafu wewe huijui kuendesha, alafu mtoto mdogo wa form 2 form 1 na ana drive, alafu anakupigia honi pa pa pa, yani wewe uko barabarani pa pa, unamwangalia ni, alafu inabidi umpishe. Sasa kwa sababu ni mtu wa degree huku unasema yani kwani mimi nisiweze mimi kuendesha gari aweze yule? Kwani mimi nisiweze? Ina maana umejiona vipi yani wewe mpaka ukaona kwamba wewe ndio mwenye haki zaidi ya kuweza kuendesha gari kuliko yeye? Umejiona unaje yani? Nafikiri kuna hadhi fulani wewe umejipa mwenyewe, si ndio? Yaani elimu, unajua labda wewe una elimu kuliko yeye, yeye ni degree holder pengine, au umri, sema labda wewe ndio mkubwa kuliko yeye, au jinsia, labda kupambana, labda wewe ndio una haki zaidi ya kumenyana barabarani kuliko yeye. Lakini hapana, Allah mwenyewe anachagua kwamba huyu nimjalie aweze kuendesha gari, alafu wewe ubakie na kalamu zako na chaki zako, huwezi kufanyaje kuendesha. Na ikifika mahali Allah atakaye uweze, utaweza tu. Marafiki zako atakupa gari, utaendesha, utanunua, utaendesha, lakini Allah huwezi kumpangia, mwenyewe ndo anapanga ya mambo. Kwa hiyo hawa waliona kwamba Muhammad kupewa Qur'ani akaletewa na malaika Jibril, kwamba yani inakuwaje mambo haya ni kwake tu wala sio kwetu sisi, yani hao makufari. Tupo yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin, Allah anasema yauma yarauna almalaika, siku watakapowaona malaika. Aya ngapi hiyo? 22. Yauma yarauna almalaikata, siku watakapowaona malaika. La bushra yaumaidhin lilmujrimin, hakutokuwa na bishara njema siku hiyo kwa watu waovu. La bushra, hakutokuwa na bishara njema. Yaumaidhin, siku hiyo, lilmujrimin, kwa watu ambao ni waovu. Wayaquluna, watasema hijran mahjura, watasema hijran mahjura, yani mmezuiliwa kufaulu. Tutaona kwa hijran mahjura tukosema ni kina nani. Tuangalie kwanza ahlul ilm alivyozungumza katika aya hii. Yauma yarauna almalaika, siku watakapoona malaika. Wanasema hapa ni katika ule wakati wa kufa, na wengi wamezungumzia hali hii. Wakati wa kufa, ukitaka kufa pale malaika watawaona pale, watoaji roho utawaona kabisa, ni live. Sasa hivi huwezi kuwaona, utaambiwa watu wapo, watakuja malaika, lakini wakati wa kufa utaona live. Malaika hawa Allah anasema la bushra yaumaidhin lilmujrimin, hakutokuwa na biashara njema siku hiyo kwa waumini, kwa waovu, kwa sababu watakuja na maneno makali kama ilivyokuja katika hadithi. Wataiambia ile roho ya ule mtu kwamba ukhruji ayatuha nafsu alkhabithatu fil jasadi alkhabith, toka wewe nafsi mbaya katika mwili mbaya. Ukhruji ila samumin wa hamim, toka uende katika moto huko na katika maji ya moto huko. Wa dhilli min yahmum, na kivuli ambacho pia hakina lolote, yani ni kivuli cha moto vile vile, hakisaidii chochote. Kwa hiyo pia ahlul ilm wanasema hao malaika atafika mahala pia watawapiga hao watu kwa ubishi. Sababu mwanadamu hapendi mateso, ataleta ubishi. Ndio maana katika Suratul Anfal aya ya 50 Allah anasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, kwamba lau ungeona pale watakapofishwa waliokufuru na malaika, watakuwa wanawapiga nyuso zao na migongo yao. Manake pale ni lazima kupatikana mshike mshike kwenye utokaji wa roho wa watu ambao ni waovu. Kwenye Al-An'am aya 93 pia Allah anasema walau tara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim, asema Ibn Kathir bidharbi. Kwa hiyo pia aya hizi zimetaja kwamba kuna kipigo pia atapata hawa watu, lakini kwa watu ambao ni wema ndo atapata bushra. Wakati wa kutolewa ile roho yao atapata bushra. Hawa watu waovu Allah anasema la bushra yaumaidhin lilmujrimin, watu waovu siku hiyo hawana bishara njema. Lakini wale watu wema Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema kwamba Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo, watashukiwa na malaika siku ya kutolewa kwao roho. Malaika watashuka pale, watawaambia msiogope, msihuzunike, na kuweni na bishara njema ya pepo ambayo itakayokuwa imeandaliwa nyinyi. Watasema kuweni na bishara njema. Lakini watu waovu, la bushra yaumaidhin lilmujrimin. Tupo eh? Hiyo ni kauli moja. Kwa hiyo kauli nyingine nasema hii hali itakuwa ni siku ya Kiyama, Kwamba wataona kweli malaika, lakini ni siku ya Kiyama, ambapo wengi wanasema kwamba ni hapa hapa duniani wakati wa kutolewa roho. Wayaquluna, watasema, watakosema hapa ni kina nani? Pia kuna kauli mbili za ahlul ilmi. Ya kwanza, wayaquluna, watasema malaika, hijran mahjura, yani nyinyi mmezuiliwa kufaulu katika siku ya leo. Hijran mahjura, yani nyinyi leo, anasema katika Ibn Kathir, wataqulu almalaikatu lilkafirin haramun muharramun alaykum alfalahu alyawm, haramun muharramun alaykum alfalahu alyawm, yani ni haramu leo hii imeharamishwa juu yenu kufaulu hapa, yani watu nyinyi ambao mlokuwa waovu leo hamtofaulu. Kwa hiyo hii wayakuluna ya kwanza ni malaika ndio watakaosema. Ahlul ilm wengine wanasema hii wayakuluna hapa ni wale wenyewe watu waovu watakapoona kwamba kuna adhabu kali, matatizo mbalimbali, watasema hijran mahjura, yani Allah aepushie mbali hizo adhabu. Hijran mahjura, Allah aepushie mbali, kwa maana Allah awakinge na hizo adhabu, azilinde, azizuie zisiwapate. Ndio hijran mahjura. Na mwishoni sasa tunamalizia na aya zinazohusiana na wanachokifanya ambao si Waislamu katika hii dunia. Je, wanapata malipo? Anapata malipo katika yale anayofanya? Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu, na tumeyaendea yale ambayo wameyafanya, min amalin, katika matendo, faj'alnahu, tukayajaalia ama tukayafanya hayo matendo, habaan, ni vumbi tu, manthura, lililokuwa limepeperushwa na upepo. Kwa maana mfano mtu ambaye si Muislamu amewalisha watu chakula, anapata thawabu au hapati? Aya hii inatuambia kwamba anapata kitu kama vile vumbi, ambalo lile vumbi sasa unakuja upepo unafanyaje? Unaondoa. Itakuwa imepata nini hapa? Kwa maana kuna kitu anakipata alafu kinaondolewa. Kwa hiyo kama ana create vumbi alafu Allah analeta upepo mkali unaondoa vumbi lile. Sasa vumbi na upepo wapi kwa wapi? Vinakaa pamoja? Ndio matendo anapowatenda watu ambao si Waislamu, watoe zaka, si wajenge misikiti, wajenge na nini, baada si Waislamu, yale matendo yao mema yanakuwa kama vile rundo ya machungu hivi ya vumbi, alafu Allah analeta upepo unaondoa kabisa vumbi lile. Manake hawafaidiki, hawanufaiki na wema ule wanaofanya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Utanufaika kibinadamu tu pale. Kama mtu anataka kura atapewa kura. Shapiga watu mpunga bwana, watu wanakupa. Watakaochaguliwe siwe nani, utachaguliwa. Watakaopitishwa utapitishwa. Watakaokuwa kiongozi gani utakuwa kiongozi gani. Wataka appreciation, watu kukubali, watakukubali. Lakini mbele za Allah kwamba wewe akakuingize peponi kwa kuwa ulifanya matendo mema kule duniani wakati si Muislamu, hilo jambo halipo kwa mujibu wa aya hii. Wazi ya shabab. Sasa hapo kuna kuwa na mambo magumu wakati mwingine katika jamii huko, kwamba mtu amefanya matendo mema alafu naulizwa, bwana huyu sasa mfano kama hapa huyu jamaa pote hapa analisha yeye hapa watu wote anawapa nguo za sikukuu hapa anafanya, mtu kama huyu mbele za Allah anakosa gani huyu? Unaambia kosa lake huyu sio Muislamu, na kwa sababu si Muislamu Matendo yake yote haya hatomnufaisha mbele zake. Simple like that. Kwa sababu gani? Allah anasema kwamba waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Jana tumesoma hii aya kwamba anayetaka dini ambayo si ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa katu. Alafu wa huwa, na mtu huyo mwenye dini ambayo si ya Uislamu, wa huwa, na mtu huyo fil akhirati, huko akhira, minal khasirin, atakuwa katika watu ambao wamepata hasara. Hatukatai kwamba hawa disbelievers ambao si Waislamu wanafanya matendo mema, wanafanya matendo mema tu. Kwa mfano angalia labda Marekani, United States of America, wanafanya matendo mema kiasi kwamba wakiamua kujitoa katika mradi fulani, dunia inalalamika, inapiga kelele. Leo wanataka kujitoa, washajitoa katika hii wanahitaje HWO, WHO, nimepeleka kinyume na nani, ambapo wanashughulikia masuala ya afya duniani, wataka wajitoe. Watu washaona umuhimu sasa wa Marekani, watu piga kelele kila aina ya kelele, wengine wanaona kwamba watakufa sasa, maanake Marekani inajitoa. Yaani imeonekana kwamba Allah pia sasa hawezi kufanya hawa watu kasurvive isipokuwa Marekani, wakati ni makosa kuamini hivyo. Lakini hapa pointi ni kwamba wanafanya matendo mazuri mema kusaidia watu katika mambo ya kiafya na mengineyo katika jamii, lakini bado kama mtu si Muislamu, wema utabakia kuwa ni rundo hivi la vumbi, alafu utakuja upepo mkali kabisa utaondoa vumbi lile. Na aya za namna hiyo ndugu zangu zipo nyingi. Ukienda katika tafsiri ya Ibn Kathir imetaja baadhi ya aya ambazo zinaashiria matendo ya ambao si Waislamu na namna Allah anavyowalipa. Kwa mfano, rudi katika Suratu Ibrahim aya ya 18. Suratu Ibrahim aya ngapi? Ya 18. Allah anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif. Mfano wale waliokufuru au waliomkufuru Mola wao mlezi, matendo yao wanayoyafanya ni kama vile vumbi au kama vile jivu, jivu ambalo lipo katika upepo mkali katika siku yenye kimbunga, alafu vumbi limewekwa pale ama jivu limewekwa pale ile sehemu, kutakuwa na kitu pale? Hamna. Tunakwenda katika aya nyingine. Hiyo aya kaipitia vizuri. Aya nyingine ni aya ya 264 Suratul Baqara. Suratul Baqara 264. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab fa asabahu wabil fatarakahu salda. Hapa Allah alikuwa anaongea na waumini, anawaambia nyi waumini, msibatilishe matendo yenu mazuri ya sadaka zenu kwa kutoa masimbulizi. Ukamsimbulia mtu kwamba oh, mimi ndio nilikupa hivi. Usiharibu sadaka kwa kumsema mtu badala ya kumpa, usimseme seme, au kwa kumuudhi kwa sababu wewe umempa, usimuudhi kwa sadaka yako. Ukifanya hivyo ni kama mfano wa mtu ambaye kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, ni kama mfano mtu anatoa mali yake kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, alafu wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, na haamini kabisa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hana imani hiyo. Huyo mtu famathalu kamathali safwani alayhi turab, mfano wake ni kama mfano wa jiwe hivi, jiwe ambalo liko safi kama vile gololi, alafu lile jiwe uweke mchanga, Alafu aswabahu wabil, alafu jiwe lile likapatwa na mvua, fatarakahu salda, alafu mvua ikafanya lile jiwe likawa sasa ni jeupe, kwa sababu lile jiwe limekaa pale, alafu liwekwe mchanga, alafu nyeshe mvua tena, mvua kali, wabil, sio mvua ya kawaida mara sharasha, wabil. Je, lile jiwe pale utakuta kweli kuna kitu kimekaa juu yake? Sasa ndio matendo ya mtu ambaye hamwamini Allah na siku ya mwisho. Matendo yake ni kwamba zile thawabu zinakuwa kama vile ziko juu ya jiwe ambalo liko safi kabisa kama vile gololi linateleza, alafu nyeshe mvua kali. Je, kwenye jiwe kutabakia chochote pale? Ndio matendo ya mtu ambaye sio muumini. Naongeza aya ya mwisho katika Suratu Nur aya 39. Aya 39 Allah anazungumzia masala kama hayo kwamba walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Wale waliokufuru matendo yao wanayofanya inakuwa kama vile mangate. Mangate yani ni mtu anatembea mfano barabarani, kwa mbali anaona ni maji. Ukienda hujaona hali kama hiyo? Unatembea katika barabara mfano ya lami ile, alafu mbele unaona kama vile kuna maji. Ukifika pale yale maji yapo. Allah anavyozungumza hapa kwamba yahsabu dham'anu maa, anadhania yule mwenye kiu kwamba yale ni maji, mpaka akiafikia pale la yajiduhu shay, hapati chochote. Kwa hiyo wanachokifanya watu ambao si Waislamu katika matendo yao mema ni kama vile tu barabarani ukadhani kwamba kule kuna maji, ukifika pale hamna maji. Watu watadhani kwamba wanafanya matendo mema wanakwenda peponi, wanafanya mazuri wanakwenda peponi. Allah anasema hapana, huku wanakwenda hakuna. Kwa sababu gani? Si Waislamu. Ndio maana Mtume alilia sana alipomwona mzee wake Abu Talib amekufa hali ya kuwa si Muislamu, wakati alifanya matendo mazuri ya kutetea dini, lakini anakufa hali ya kuwa si Muislamu. Mtume anasikitika, asema ya ammi, qul la ilaha illa Allah, rudi kwa Allah, sema shahada, nitakutetea mbele ya Allah, kubali Uislamu. Wakati huo kuna ambao si Waislamu anamwambia wewe utakubali kufa katika dini ambayo kijana huyo, naacha dini ya babako mzee Abdul Muttalib. Akafa akasema ala millati Abdul Muttalib, ninakufa katika mila ya mzee wangu Abdul Muttalib. Mtume akalia sana. Kweli kuwa kilichomzuia yule mzee matendo yake mema aliyofanya yasikubalike mbele za Allah ni kwa sababu tu yeye alikuwa si Muislamu. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wote ambao ni watenda mema ambao si Waislamu wasidanganyike na wema wao wanaofanya tu hivi hivi. Watakiwa waende zaidi ya huo wema, wakubali kusilimu kuwa Waislamu, hapo watafaidi wema wao wanaofanya. Vinginevyo hiyo haitowezekana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Leo tutaishia hapa hadi siku ya kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Sasa ni